You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni hivi karibuni ilitolewa taarifa kupitia TMZ ya kuwa rapper Kanye West yuko mbioni kuja na bidhaa mpya za socks ambazo ni mfano wa viatu, yani ni socks ambazo ziko design kwa chini zina sole na ni ngumu. So hii ni bidhaa ambayo Kanye kupitia kampuni yake walikuwa wamefungua trademark kwa ajili ya urasimishwaji na kuzifanyia kazi, kuzifikisha kwa mashabiki ama wapenzi wa bidhaa zake, na kuwa vitu hivi ama soksi hizi ngumu alianza kuonekana nazo mwaka 2019 and now ameamua ku turn into business. Sasa kuna hizi picha ambazo zimekuwa shared na photos of Kanye zinamuonesha rapper huyu akiwa katika muonekano mpya, kwanza akiwa na viatu vyake hivi, yani socks hizo ngumu ambazo zina mfano wa viatu na zinaitwa silk shoes kama muonavyo katika picha hizi mbalimbali kwa mke wake Bianca Censori. Lakini kingine ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana ni muonekano kwa juu ya t-shirt ambayo ameivalia ni t-shirt nyeusi, lakini amevimba kwenye mabega na kilichomfanya kuwa katika muonekano huo, yani kuonekana kama mkubwa sana kama bouncer hivi, ni kuvalia hizi zinaitwa shoulder pads ama pedi za mabegani kama unavyomuona katika muonekano wa mbele na hata muonekano wa nyuma. So inaelezwa kuwa huenda visiwe viatu hivi tu, yani socks hizi ngumu ambazo ni mfano wa viatu, huenda pia rapper huyu akaja na hizi bidhaa za pedi za mabega, yani kama guards hivi ambazo kama unavyomuona kuna muonekano fulani hivi ambao amekuwa nao. Kwanza kwa hiki ambacho amekifanya imeonyesha wazi kuwa maybe ziko mbioni, yani kwanza kuzifanyia promotion kwa kuzivalia yeye mwenyewe kama hivi hizi socks ngumu, lakini pia hata hizo shoulder pads. Tusubiri kuona nini ambacho kitafuatia hivi karibuni, kutokana kuwa rapper huyu kwa sasa hana linkage yoyote na makampuni makubwa ambayo way back alikuwa kwenye partnership, hasa upande wa brand yake ya Yeezy, lakini kwa sasa huenda akafly solo. Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.